Ndio maana nikasema kwamba mimi niko tayari kumpa hata ofa ya White Scheme All Put bwana Vunja, kwa sababu niwaelezee tu wazi kitu alichokifanya Vunja dhidi yangu. Amenifanyia makosa sana. Mimi ni mmoja kati ya watu, nyinyi ni mashahidi, ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na mpamba maua sana yeye, kila sehemu tunakwenda na vitu kama hivyo, lakini kuna mistake ameifanya, amenidhalilisha baada ya tunaongea biashara ambayo ni tofauti kabisa na yeye ndo ameileta kwangu kwamba bana Baba Levo tuna tamasha Mbeya, tutakuwa na Rayvanny na bla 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 bla, au sio bana? Lakini tukakubaliana naye mpaka atanilipaje na kitu kama hivyo. Wakati nafuatilia advance payment yangu, akampa simu mwanamke, na huyo mwanamke akaanza kunijibu majibu ambayo sio sahihi. Na huyo mwanamke mimi sinaga vya kuficha white wala nini. Mwanamke wenyewe ni Tira wa Clouds, sijui anafanya kazi Clouds, sio siku hizi, sio kama washamfukuza, sijui. Lakini akaanza kunijibu majibu ambayo kusema kweli hayakuwa sahihi. Sasa mimi nilikuwa nataka nimuoneshe Fred Vunja Bei kwamba sio kwamba ajione kwamba labda yeye ni mkubwa sana hawezi kuparamia. Sisi tunaparamia yoyote ambaye anatuparamia sisi, anatutaka kudhalilisha, tunaweza kumpanda vile vile, au sio bana? That's why nimemuonesha wazi kwamba hatutaki dharau. Yeye mwenyewe ndo ameletea biashara na yeye mwenyewe ndo anakuja tena kunidhalilisha kwa kumpa simu mwanamke na kuanza kunijibu majibu ambayo kusema kweli ni ya udhalilishaji kwangu mimi nilivyoyaona, kwa kutumia simu ya Fred Vunja Bei. Sasa hiyo ni kumdhalilisha au ni kuona kama Baba Levo amekuwa mdogo sana. Angalia leo hii na sign deal na Magic Builders, wanaleta more than milioni 70 kwa ajili ya kusupport game yangu, kwa ajili ya kusupport kipaji changu. Lakini yeye anatupaga mtu anakupa dola 100, unamsifia masata matatu kwa dola 100. Au sio bwana? Sasa so that's why mimi niwaambieni tu wazi, sikufurahishwa na kile alichokifanya, lakini nitaka kumuonyesha kwamba sio kwamba yeye ni giant kiasi hicho, kana kwamba hawezi bana wale machawa wake wote. Aristotle alikuja mpaka DM kwangu, Baba Levo bana, basi basi basi, sababu ni Mkongomani. Sasa Wakongo sio tukaamua tukampelekea na nili watu wa migration ili waweze arudi nyumbani, maana kufanyia vurugu kwenye nchi yetu, au sio bana? Alikuja DM na akibisha nitaonesha screenshot ninazo, au sio bana? Alikuja DM kwa ajili ya kuonesha kama bana nimesurrender ndugu yangu, na mimi nikaamua kumwacha aendelee na maisha yake, au sio bana? Kwa sababu hakuna chawa yoyote anaweza kuniweza, kwa sababu mimi ndo Pro Max, mimi ndo mwenyewe, au sio bana? Niko karibu na Diamond Platnumz, tatu tunapata deal kama hivi. Wao vijana wenzangu wananiamini, wananipush, tunaenda mbele. That is
Maneno matatu ambayo alikuandikia Aristotle baada ya kuomba msamaha.
Aristotle alisema Baba Levo, kwa kweli umeniweza ndugu yangu. Akatuma mikono, amenyanyua namna hii. Sasa mtu akishanyanyua mikono, kwa sisi wa Kristo tunasema bwana family life. So yeah, that is
Swali lingine nyuma.
Baba Levo.
Nyuma.
yeah.
Sorry.
Yeah.
Kwa nini ulipeleka hivyo vitu kwenye mitandao ya kijamii na kwa nini usingemface labda Fred Vunjabei mkazungumza personal?
Kwa sababu yeye hakunifesi wakati ananishambulia, alitumia mwanamke na mimi ikabidi nitumie mwanamke wangu ambaye ndio mitandao ya kijamii.
Swali lingine.
Yeah.
Kwanza tutoe hongera kwako Baba Levo kwa kupata mtoto, lakini moja kati ya malalamiko makubwa ambayo yametokea, watu wengi wamelalamika ni swala lako la kusema kwamba Vunja na Misa watazaa mtoto mbwa.
Yes.
Hukumtaja Hamisa Mobetto wala kumtaja wewe, umesema Misa na umesema Vunja.
Navunja.
Kwa hiyo hujataja jina la mtu, lakini watu tu kumention kwamba utazaa mtoto mbwa imewaumiza watu wengi, hasa wakina mama.
Yes. Yeah.
Na wewe ni baba sasa hivi umepata mtoto mwingine, hii imekaaje kwako?
Sasa kama hao Vunja na Misa ni mbwa, watazaa nini? Watazaa nyoka? Kwa sababu unajua sikumeshasema kama sikumtaja mtu jina lake. Sasa unaweza kukuta labda nina mbwa wangu mmoja anaitwa Vunja, mwingine anaitwa Misa. Sasa watazaa nini? Watazaa tembo? Hawawezi kuzaa konde.
La mwisho.
Masaa 8 yaliyopita Baba Levo umeposti video ya Anjella akiwa ana perform wimbo ya Zuchu Sukari, na ukasema kwamba uitaki sukari ya Anjella. Kwa nini?
Kisema ukweli niseme wazi, Anjella ni mwanamuziki mzuri wa Konde Gang na nashukuru kwa namna walivyomsupport. Lakini kwa ile sukari kwa kweli ameimba vibaya, na sisi hatuwezi kuficha eti mtu aimbe vya hovyo eti tukae eti tunasema eti kama ameimba vizuri sana. Sisi sio wewe, sisi tumekaa kwenye hii game kwa muda mrefu. Ile sukari kwa kweli, kwa namna alivyoimba sio sukari, labda ameimba chumvi.
Haya.
Ameimba vibaya.
Tumalize.
Yes, tunamaliza. Na ruhusu maswali matatu ya mwisho, msije mkatoka kwenye white scheme, na wajua nyinyi. Mkatoka huku mkaenda Baba Levo hivi na hivi na hivi amjibu, lakini all in all Bango litasoma nyuma eh.
Swali langu ni moja, Baba Levo.
Bwana, mimi nataka kujua.
Wakati unazungumzia product,
Ngoja ngoja.
La kwanza utapata, la pili tutamalizia.
Acha nazungumzia product. Nazungumzia product sawa.
Haya, twende huyu.
Ah, kwangu sipo.
Wakati unazungumzia issue ya product, Baba Levo, umetaja kwamba utaenda kuskimu nyumba ya Mwijaku na umepiga vibomu kama kwa kina Shilole, labda kwa sababu gani?
Yeah. Ni unapopata nafasi kama hivi ya kupata white skim wall put ambao kwa mimi naona ni the best. Kwa nini ndugu zako wapate muhaho wa fungus kwenye manyumba yao? Also, mimi nazijua nyumba zetu ambazo tunazokaa. That's why na mimi mwenyewe nilishachukua nimeenda kupaka kwangu kutoa kwanza fungus, kwa sababu kawaida ya fungus ukiiacha tu kidogo inashambulia mpaka nguo. Zile nguo ambazo zimeegemea ukuta, ukija kuzigeuza hivi suti imeisha. Sika suti kama hii ya da suti wako wapi jamani? Pia wamenipa ofa jamani kwamba kila sehemu nitakapokuwa nakwenda nitakuwa navaa suti zao. Angalieni jinsi Mungu anavyonifungulia riziki jamani. Wakina Linux wanazidi kunishusha, Mungu ananipandisha.
Kwa kuna swali kule.
Mimi nauliza kwa Magic Builders.
Yes.
Boss, mlivutiwa nini na Baba Levo? Au kwa sababu anatumia AKA ya fundi majengo na kama fundi majengo pia hiyo qualification ya Baba Levo unayo?
Ni fundi manyumba. Eh?
Hiyo ya fundi majengo.
Fundi manyumba.
Moja ya kitu kikubwa ambacho sisi tumevutika na Baba Levo hasa kwa kusapoti tasnia ya sanaa nchini na kuona influence yake katika watu, uwezo wake wa kujieleza na watu wanaomfuata. Ni mtu mwenye heshima zake kwa sasa.
Yeah.
Ndio maana tumeamua kumchagua Baba Levo kwa sababu ni mtu ambaye kwa sasa yupo katika nafasi nzuri sana hasa katika social network platforms. Hiyo ndio sababu kubwa tulimchagua Baba Levo kwa sababu ana uwezo wa kuitangaza.
Yes.
Bwana, hiyo fundi majengo hebu.
Fundi manyumba, mimi nikwambie tu wazi, mimi katika maisha yangu nimefanya kazi nyingi sana za kuhangaika. Nikwambie tu wazi. Niwaambie tu wazi. Sione sasa hivi wanazungumzia mambo haya mapya, si vitu gani gani. Mimi nimehangaika sana. Mimi nimeenda paka jeshini. Nimejaribu jeshi, nimefanya mara ya kwanza kufungua bunduki na kuifunga ni mwaka 2001 nikiwa niko Dodoma Ihumwa. Sasa bwana kwenye kambi ya jeshi. So nimeshahangaika kwa kila aina. Nimekuwa fundi magari. Au sio bwana, wakanipiga sana kuangushwa springi na kila kitu, nikaona hii kazi itanitoa roho. Au sio bwana, tumekuwa kujenga manyumba, unabebeshwa tofali zito, unaenda jamaa anakuambia panda nao, unapanda nao kwenye ngazi. So nimefanya kila kazi, kuponda zege na kila kitu. That's why au sio bwana, nikaamua kujiita fundi manyumba, lakini pia ni fundi wa manyumba, ma studio. Ukinipeleka kwenye studio yoyote, au sio bwana, nyumba yoyote na vivuruga. That's why niko Wasafi FM, au sio bwana, na mnaona moto unawaka kwenye mgahawa pale. Mshahara juzi nimeambiwa kama wameniongezea tena na mshahara, unasema ishara. Wakati watu wanasema afukuzwe, afukuzwe. Diamond anasema Baba Levo.